Taifa langu, taifa la Kristo, taifa la Bwana linapotea kwa kukosa maarifa. Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Yaani mara nakuwa nasema vitu yenye mtu uko najua masiku. Kisi mara mbingu inakuwa wazi, mtu anaanza kufunuliwa na funuliwa. Nasema Mungu wangu we. Ningejua hivi vyote mbele. Lakini Wafaransa wanasema vaut mieux tard que jamais. Andiko, kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Tout ce que Dieu fait parfait à son temps. In his time. Kwa muda wa Bwana yote ni sawa. Huu ni muda wa Bwana. Et tu peux naître de nouveau. Unaweza zaliwa, donc tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer, balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Nyimbo tulimba hata mkanisa leo. Yaani hata kama vya zamani vilikuwaka kisi vilikuwaka, lakini katika Kristo unakuwa kiumbe kipya. Yaani unaanza furahia maisha. Unaanza furahia maisha hata uzungukwe na maji mengi, hata uzungukwe na moto, hata uzungukwe na majaribu na matatizo. Unakuwa unafurahia Kristo. Katika Bwana nafsi yangu itafurahi, watakatifu watasikia, wanyenyekevu watasikia na kufurahi. Yaani bandugu, hata nishaanza komala, nishaanza zeeka, na kuna siku tu mimi najifurahia, nasikia nafurahia maisha, napenda maisha, niko na raha ndani yangu, ndani yangu. Aseme furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Hale tuko kwa mtu mko nasema hapo, asuko nasema vile dada, jua ujue wengine wanapitia, jua ujue matatizo yenye wengine kwa napitia, uko naimba na furaha. Sio hivyo. Hii ni furaha ya wokovu. Furahini katika Bwana. Furahini sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haiko vile venye niko naona, vile venye niko nasikia. Nikikueleza magumu yangu, mara utakimbia utasema kumbe umwe mie. Lakini nakataaka kutembea na kichwa chini. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu ya Mwokozi. Hallelujah. Je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Amen.